Yeah, hello guys, karibuni kwenye MIFA TV. Niko na huyu dogo hapa, mtakwenda kumsikiliza. Mimi mwenyewe kwa majina naitwa William Ebi Sampel Latan aka Money Magnet, ni baba sita wa mama sita wote unawafahamu wewe. Na hii ni MIFA TV, unaweza ukasubscribe, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni TikTok na Instagram, tunatumia MIFA TV hiyo hiyo. Usisahau kutusupport kwa maana tunahitaji support yako. Eh bana, ni aje?
Vizuri.
Uko fresh?
Ndio.
Naona una furaha sana afu umepoa kwanza. Kuna shughuli gani siku ya leo?
Ah, sijui Kiswahili kama nakasemaje.
Confirmation au si?
Mm.
Kwa Kiswahili wanaita uthabitisho as kipaimara. Ya, kwa hiyo ungeambia kwanza hapa tuko wapi na shughuli yenyewe ilipitikia wapi?
Ilipitikia Gävle hapo.
Hapa ni wapi?
Na hapa tuko kunyumba.
Sehemu gani?
Sandviken.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Ali.
Kuna jina ambao nimesikia umepewa ya uthabitisho. Ni jina gani?
Ilikuwa Mikael.
Ni majina ambayo mnapewa kuchagua aza nini? Ongea kwa sauti ili watu wakusikie.
Tunachagua si wenyewe.
Okay. So imekuchukua muda gani mpaka kufikia kuthabitishwa, yani kupewa kipaimara?
Miaka 2 nikizana.
Ndo inakuwa na kupata kumoja aza miaka 2 tu ya kusomea ili uweze kupata kipaimara.
Ya kusomea.
Okay, vizuri sana. Hongera bana.
Asante sana.
Ni msindikizi pia au?
Ndio.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo uwaga mnatoka hapa Sandviken kwenda Gävle kwenda kanisani au?
Hapana, tuko kanisa hapa Sandviken.
Okay, ila mafundisho na yenyewe ni hapa hapa.
Mafundisho ni stock ni Gävle kwa sababu ndoko kanisa mkubwa.
Okay. Nahisi watu mnamsikia hali kama alivyowaambia hapo. Siku ya leo ni siku ambayo amepata kipaimara. Sio maana ya kipaimara nini, basi ni kwa ajili ya watu wa Roman Katoliki. Inakuwa ni kama hivyo. Hivi hali mambo yote haya ni Maza ndo kakupendezesha nini?
Eh, ndio.
Au wewe mwenyewe umechunga miamala, ni kwa maana umepoa mzee wa maokoto
Nimechunga mfukoni tu.
au si? Hifadhi muamala mpaka mwisho wa siku ukapendeza kinyama kama hivyo, umepoa mwanangu.
Ndio.
Vipi mshumaa na wenyewe hapo ukoje? Hebu waoneshe kwanza. Mshumaa huu hapo.
Mm.
Nahisi mnauona hivi mshumaa una wakazi gani kwa watu ambao wasiojua?
Ni ya kuwasha tu.
Ni kama mwanga au si?
Mm.
Vizuri sana. Kwa hiyo na mshumaa nao ulinunua aweza mlipewa?
Nilinunua eh.
Bei gani?
Bei gani? Sasa 200 kama 200.
Ah, ye, unaonekana ni mtu mwenye miamala sana mwanangu, una pesa nyingi au sio?
Mm, so sana so.
Hivi nataka uongee kwa sauti kabisa kila mtu akusikie. Hivi kwenye akaunti yako ya benki kwanza una akaunti ya benki au?
Ndio, niko akaunti ya benki.
Unatumia akaunti benki gani I mean?
Nordea.
Nordea. Kwenye benki yako una kama kiasi gani hivi kwa ukadirisha? Yaani usisemi kuwa kwa mfano 50 sijui useme kama vile ngapi hivi.
Kusemaje ukweli leo nasikia Mungu.
Saturday leo.
Mm.
Oda leo sio sonda.
Niko na 100 någonting.
Etundra.
Mm, någonting.
Ah, ila kwa mtoto ni vizuri.
Na zangu hela zimeenda kwa Yesu wote so.
Na pesa zako zote umegharimu kwenye nguo au?
Ndio.
Ah, kwani nguo umenunua bei gani?
3000 någonting.
3000.
Mm.
Na kiatu au?
Na kiatu yote.
Okay. Hapo ni fresh. Ndio maana umepoa mwanangu na kunyoa.
Nywele ni mamangu ndo alinikata tu hizo nywele.
Mazako ndo alikata mwenyewe?
Eh. Alafu nikaenda kunyolewa kwa saloni.
Hebu geuka kwanza hiyo. Ah, kwa hiyo mazako anajua kukata nywele.
Nilienda kunyola kwa salon.
Ah, okay. Ah, vizuri sana. Nahisi watu mmemsikia hali na ni kijana mdogo bado na anakwambia kwenye akaunti yake alikuwa amechangiza pesa nini, akanunua zake nguo yake hiyo hapo eh? Akanunua nguo na kila kitu ambacho alifaa hapo, na kama mnavyomwona dogo amependeza, alafu kwenye akaunti yake amebaki na 100 tu. Ali, unaweza kuambia chochote watu wa MIFA TV?
Sina kitu cha kusema mimi.
Watu follow sijui vitu kama hivyo.
Asante kwa kunihoji na msubscribe wake account.
Ha? Inaitwa ni Mbona unajua MIFA TV au sio?
MIFA TV. Mm.
Eh bana, karibuni kwenye MIFA TV, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni kitu kizuri na tunaomba support yenu kama mlivyomsikia dogo Hali. Hali hapa ni kijana ambaye anajitafuta pia kama alivyosema yeye mwenyewe kwenye akaunti yake bado hajachanga sana, ila dogo kapoa. So asante, comment, kulike na kushare. Asante sana kwa kutufuatilia. Hii ni MIFA TV. Yep.